Tuendelee kupanda miti kwa sababu hata tusipokata kuna miti inakuwa inazeeka inakufa. Lazima tufanye replacement, lazima tupande miti mingine. Tukikata miti lazima tupande miti ili Tanzania iweze kuwa ya kijani. Lakini misitu ndiyo chanzo cha mazingira mazuri tuliyokuwa nayo. Tumekaa hapa nyuma ya mti, mnasikia kaupepo kazuri kanavuma. Hii ni misitu. Tukiondoa hiyo, hali ya hewa itakuwa mbaya, tunaleta mabadiliko ya tabia nchi. Misitu inaleta mvua ambayo mkulima anahitaji mvua, mfugaji anahitaji mvua, uzalishaji wa umeme unataka mvua, maana ni maji hayo. Misitu inazalisha oxygen. Ingezalishwa maabara, hii oxygen ni very expensive. Kwa mtu mmoja milioni 270 kwa mwaka. Asilimia 54 ya nchi yetu ni misitu, zaidi ya hekta 400,000 na.
Lengo la kuwa na shughuli hizi ni kutuwezesha tu kuleta hamasa kwa wananchi ili waweze kufanya zoezi la kupanda miti na uhifadhi wa mazingira kama sehemu ya maisha yao. Tunafanya haya mazoezi wiki hii hapa Dodoma, lakini tunategemea nchi nzima wapate uelewa huu na kuhamasishana ili tuweze kufanya nchi yetu iwe ya mfano, iwe nchi ya kijani. Sasa hivi tunaongelea kuifanya Dodoma ya kijani, lakini nafikiri ni nchi nzima iwe ya kijani na iwe ya mfano. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ushiriki na tunategemea huko kwenye maeneo ambayo tunaishi tutaweza vile vile kufanya shughuli kama hizi na kuhamasishana kwenye sehemu ambazo ni za makazi.
Mazingira ni dhana pana, ina masuala mbalimbali ambayo yamo ndani yake, lakini sehemu kubwa ya mazingira ni misitu. Tunafanya shughuli mbalimbali katika juma hili, moja ikiwa ni upandaji miti. Na upandaji miti tunaofanya hapa kimsingi ni kujenga msingi wa masuala mawili makubwa. Moja, kukumbushana umuhimu wa kuhifadhi miti, uoto na misitu ambayo tayari ipo. Lakini la pili, kupanda miti, tukumbushane wajibu wa kupanda miti katika maeneo ambayo kwa kiasi kikubwa yamepoteza uoto wa asili na hivyo unapaswa kurejeshwa. Sasa ili kuhakikisha kwamba misitu inaendelea kutoa mchango mkubwa katika ujenzi wa taifa letu, TFS imekabidhiwa dhamana hiyo na tunatekeleza dhamana hiyo kushirikiana na mamlaka mbalimbali ikiwemo ofisi ya Makamu wa Rais, lakini wenzetu pia TAMISEMI, kwa sababu sehemu kubwa ya misitu pia ipo katika halmashauri.